Makundi yanayotengeneza yanaitwa wana matengenezo.
Mtumishi, nani ako na kifungu ya choo?
Wanaitwa wana matengenezo kwa nini? Wanatengeneza mahali pameharibika. Na wakati ukuta wa Jerusalem ulipoharibiwa, ulipobomolewa, walioamua kwenda kujenga, nasikia hiyo kitu ina kelele, walioamua kwenda kujenga walitumia gharama zao, na wakajitoa bila kuomba mtu yoyote msaada. Walienda kujenga, kutengeneza ukuta wa Jerusalem. Lakini ukisoma habari hizo na kazi ambavyo ilivyokuwa inafanyika ya kujenga ukuta uliokuwa umeharibiwa, kulikuwa na maadui ambao hawakufurahi kwa ajili ya kazi ya kutengeneza. Kwa hivyo hata sasa kuna maadui ambao hawatafurahia vikundi hizi ambazo zinaendelea kutengeneza misingi iliyoharibiwa. Kwa hivyo nataka nianze mahubiri kwa sababu tayari tushaomba na tumeombewa. Mahubiri yatakuwa yanazungumzia habari ya historia ya Sodom na Gomora. Sodom na Gomora. Sodom na Gomora. Tunapoanza kitabu hicho cha Luka 17 mstari wa 28, kuna habari ambazo zinaelezewa pale vizuri. Zinaelezewa vizuri ni kitu gani kilikuwa kinaendelea. Na kuna kitu ambacho hapo kinazungumziwa, kuoa na kuolewa. Kuoa na kuolewa. Halafu kuna vitu ambavyo iko pale ya kwamba walikuwa wanafanya ulawiti, ushoga. Walianza kuingiliana kinyume na maumbile, jambo ambalo lilimkasirisha Mungu. Kwa hivyo wakati kulipoingia ushoga, ushoga unapoingia, ulawiti unapoingia, inadhihirisha ya kwamba watu wamemwacha Mungu. Watu wamemwacha Mungu. Watu wakishamwacha Mungu, Mungu naye anawaacha katika mafikirio yao. Wanaachwa katika mafikirio yao. Wanapoachwa katika mafikirio yao, wanaanza kufanya kinyume na anavyotaka Mungu. Wanafanya kinyume na anavyotaka Mungu. Kwa hivyo Sodoma na Gomora ni mji ambao hilo jina peke yake lina maana ya ulawiti. Ni jina ambalo lina maana ya ulawiti. Kwa hivyo ulawiti ulikolea ndani ya mji huo, ndani ya mji huo. Na Mungu hakufurahia matendo hayo ya ulawiti. Na kwa sababu ndani ya mji huo kulikuwa na familia ya mzee anaitwa Lutu. Lutu yeye ndiye ambaye waligawana na Ibrahim, Abraham. Yeye akaona aende huko Sodoma na Gomora, ambapo kunaonekana kulikuwa na manyunyu, kulikuwa na umande, kulikuwa na umande. Kwa hivyo wale watu kwa sababu ya kushimba na wakageuka kufanya vitu ambavyo ni kinyume na anavyotaka Mungu. Wakafanya ushoga na wakafanya ulawiti. Lakini Mungu alitumana kwanza. Alitumana kwanza Sodoma na Gomora. Na alipokuwa anatumana, waliokuwa wanatumwa walikuwa ni malaika wangapi? Watatu. Malaika watatu walitumwa wapeleke ujumbe Sodoma na Gomora. Na malaika hawa watatu walikuwa wanabeba ujumbe wa kuokoa wenye haki na hukumu ya Mungu kuwafikia wale waliokataa ujumbe ambao ni wa kutoka ndani ya uasi uliokuwa unaendelea Sodoma na Gomora. Hawa wajumbe walipitia kwa Ibrahim walipokuwa wanaelekea, na wakasema hata kama kutakuwa na watu wawili, watu watatu, wale watatu wanne wataokolewa. Kwa hivyo mji unapozama katika uasi, Mji unapozama katika uasi na kukawa na wenye haki miongoni mwa mji, Mungu anawaokoa wenye haki kuwaondoa katika uasi. Na baada ya kuwaondoa katika uasi, analeta hukumu baadaye. Analeta hukumu baadaye. Kwa hivyo ni nini kinaanza? Kile kinachoanza ni maonyo ya Mungu. Mungu anatuma wajumbe. Mungu anatuma wajumbe kuonya. Mrudieni Mungu, mrudieni Mungu. Na watu wanapokataa kusikia maonyo ya wajumbe wa Mungu, ndipo Mungu analeta hukumu yake baadaye. Kwa hivyo Sodoma na Gomora hawakuangamizwa tu bila kupewa ujumbe, bila ya kuonywa, waache njia zao baya, wamrudie Mungu. Lakini hawakukubali. Ndio Mungu akaamua kuambia familia ya Lutu waondoke, kwa sababu mji umefika wakati wa kuangamizwa. Lakini katika kuangamiza, Mungu alisema, alimwambia msije mkageuka nyuma, msije mkageuka nyuma. Kwa hivyo safari ambaye Mungu alitangaza, alitangaza safari ya moja kwa moja ya kuondoka, ya kuondoka. Na safari hii ya kuondoka, Mungu alitoa onyo kwa wanaoondoka, msije mkaangalia nyuma. Msije mkafanyaje?
Mkaangalia nyuma.
Mkaangalia nyuma. Na wale ambao walikuwa wanaokolewa kutoka Sodoma na Gomora walikuwa ni watu wanne. Walikuwa ni watu wangapi? Walikuwa ni watu wanne. Lakini mmoja wao ambaye alikuwa ni mkewe Lutu, katika safari ya kuondoka akawa ameangalia nyuma, na Mungu alikuwa ametoa onyo kwa wanaoondoka wasiangalie nini? Nyuma. Nyuma. Kwa hivyo watu wa kwanza kupewa onyo walikuwa ni wadhambi waliokuwa ndani ya Sodoma. Walipewa onyo kwa ajili ya kutoka, kuacha usherati, kuacha ushoga, ulawiti, kuingiliana kinyume na maumbile. Mungu alikuwa ametangaza ujumbe wa kuacha hayo maovu. Na onyo la pili likawa ni onyo la wanaotoka, wanaoondoka kutoka katika mji wa Sodoma na kuokoa nafsi zao. Walipewa onyo wasiangalie nyuma. Sasa ndugu zangu, kwa leo hatuwezi kuzungumzia andiko hilo kana kwamba tunaongelea Sodoma na Gomora. Leo tunapoongelea masuala kama haya, hatuongelei masuala ya kimwili, tunaongelea masuala ya kiroho. Tunaongelea mambo ya kiroho, mambo ya kiroho, si mambo ya kimwili. Kwa hivyo katika hali ya kiroho kuna Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora katika mambo ya kiroho ni wakati watu wa Mungu katika ibada wanaondoka na kufanya kinyume na atakavyo Mungu. Kwa hivyo Mungu kila ujumbe alio nao kwa sasa ni watu kuondoka sehemu ambao kuna uasi, watu wanafanya kinyume na atakavyo Mungu, na watu kuondoka na bila kuangalia nyuma. Lakini leo tutaweza kuona kuna watu ambao wameondoka, na sasa hivi hapa Mukuru kwa Njenga mumejitenga na madhehebu, mumejitenga na madhehebu. Lakini inawezekana katika kujitenga na kuondoka katika safari, kuna watu ambao wameangalia nyuma na wataangamia kuangamia kukubwa. Na hilo ndilo onyo ambalo nataka leo niweze kuifikisha kwa kanisa hili la Mukuru kwa Njenga, ili utakapojipata katika hayo ya kurudi nyuma, Uweze kughairi na kuendelea na safari, kwa sababu safari hii ni safari ambaye ukiangalia mbele hakuna manyumba, ukiangalia mbele hakuna magari, ukiangalia mbele hakuna vitu vinavyoonekana, lakini ukiangalia nyuma kuna vitu vinavyoonekana ambavyo vimewasababishia wengi, vinawasababishia wengi kuangalia nyuma, kuangalia nyuma. Kuangalia nyuma kunawezekana kwa sababu ya vitu ambavyo vinavyoonekana. Na sababu ya watu kushindwa kuendelea na safari ni wakati wanapoangalia vitu wanaona havionekani. Vitu vinavyoonekana ni vya muda, Paulo anavyosema. Vitu vinavyoonekana ni vya muda tu, lakini vitu visivyoonekana ni za milele. Kwa hivyo utakapoangalia nyuma kwa ajili ya vitu vinavyoonekana utaangamia milele, na utakapoangalia mbele kwa vitu ambavyo havionekani utapata uzima wa milele. Na ningetaka tusome hiyo Luka 17, mstari wake ni wangapi? Wa 33. Mstari wake ni wa 33. Hebu tusome hapa. Inasemaje?
Inasema Luka 17:33, mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake
Ndiyo. Ehe. Sikiliza andiko. Mtu yoyote ambaye anataka kuiponya nafsi yake
ataiangamiza,
Kwa hivyo yule ambaye anadhani anaiponya nafsi yake ataiangamiza, ataiangamiza. Anadhani anaiokoa, anaiponya nafsi yake, lakini kumbe anaiangamiza. Endelea.
na yeyote atakayeiangamiza ataiponya.
Na yule ambaye anaiangamiza ataiponya. Huku mbele kuna mashida, huku mbele kuna matatizo, lakini huko ndio kuna uzima wa milele. Huku nyuma kuna manyumba, huku nyuma kuna magari, huku nyuma kuna vitu vinavyoonekana, lakini kuna kuangamia. Na ndio naona katika wajumbe ambao tunawasoma, nimemsikia mzee anapoongelea kuhusu ubatizo akimuongelea Yohana Mbatizaji. Unapoongelea Yohana Mbatizaji, kuna picha inahitajika kuonekana kwa macho yako, kwa sababu Yohana Mbatizaji hakuitanishwa na dhehebu kwa wakati huo. Yohana Mbatizaji alikuwa anaulizwa, wewe ni nani? Anasema, mimi ni mtu aliaye nyikani, mimi ni mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana. Kwa hivyo Yohana alikuwa anakaa jangwani. Sasa wewe angalia maisha ya jangwani ukiwa peke yako ama mkiwa wachache, hakuna raha. Maana anasema kwamba yeye anaambiwa alikuwa hali wala hanywi. Anasema alikuwa chakula chake ni asali na nini nyingine na zige. Wewe unataka kuniambia maisha ya zige na asali? Unajua huku nyuma kuna rojorojo, huku nyuma kuna vitu, lakini huku mbele unapata ya kwamba mko wachache, lakini mko jangwani, lakini kile ambacho mko nacho mmebeba ni kuokoa nafsi za watu zisiangamie milele, bali ziokolewe milele huko mbele. Lakini huku nyuma nafsi zinaangamia milele, lakini huku nyuma kuna mamilioni ya watu, huku nyuma kuna matajiri, huku nyuma kunawezekana kuna mafikirio yanaweza kukujia, na ya mafikirio haya yanawezekana yalimujia mke wa mtu, kwa sababu alianza safari ya kuondoka.
Lakini katikati ya safari akaangalia nyuma. Kuna vitu ambavyo vilimsababishia kuangalia nyuma, kwa sababu alipoangalia wale ambayo wanaondoka, alikuwa na mawazo ya kwamba inawezekanaje Mungu akaongoza ama akaokoa watu wanne, wakati huku nyuma kuna mamilioni ya watu. Inawezekana pia wewe ukajiuliza hivyo. Kwa nini wana matengenezo ni tukundi tudogo tu? Kwa nini wana matengenezo hawana jina? Kwa nini wana matengenezo hawana mali? Wakati madhehebu tunayoyaacha, madhehebu ambayo tunayoikimbia, wana jina, wana utajiri, wana mali, wana uwezo. Kwa nini nijitaabishe na hizi vikundi vidogo? Ndio Musa, hata Musa wakati wa kulelewa katika nyumba ya Farao alisema ya kwamba afadhali nikataabike na ndugu zangu kuliko nikae katika hii nyumba ya mfalme wakati ndugu zangu wanataabika. Kwa hivyo inafikia wakati unapoamua kuondoka na kufanya maamuzi ya kufuata ukweli, inabidi uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa, na ukiwa mwaminifu hata kufa, hiyo ndio imani itakayemaliza safari. Lakini kama kuna mtu ambaye bado mpaka wa sasa amesita katika mawazo mawili, ataangamia kama vile mke wa Lutu alivyokuwa nguzo la chumvi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Lakini ninaongea na mtu. Kuna vitu ambavyo vinahitajika katika safari ambavyo lazima kila mshiriki ambaye ameamua kuwa mwana matengenezo, ameamua kutoka ndani ya masinagogi ya sasa, ameamua kuachana na madhehebu ya sasa iliyoasi, lazima awe na msimamo. Lazima awe na msimamo na lazima ujielewe. Kile kilichosababisha mke wa Lutu kuangamia ni kwa sababu ya kuwa na mashaka katika maamuzi. Katika kuwa na mashaka katika maamuzi ni hatari, ndugu zangu, na msije mkatumia mawazo ya kimutu, ya kibinadamu. Utakapoweka mawazo ya kibinadamu katika safari tuliyoanza, ndugu yangu, hakutawezekana kufaulu. Lakini tutakapotumia mawazo ya kibingu, ndio utajua ya kwamba Mungu hatumii wingi wa watu na mali zao. Mungu hata vile aliwachagua Waisraeli hawakuwa wengi, walikuwa ni wachache, lakini kwa uchache wao Mungu alikuwa ameamua ajulikane na watu wa mataifa kupitia kwa hao wachache. Kwa hivyo wana wa Israeli wanapoambiwa ondokeni, waokolewe kutoka Misri, anasema wanatoka na watoto wao na vitu vyao kuondoka. Lakini barabarani kulikuwa kumefikia wakati wangetaka kuangalia wapi? Nyuma. Na walimsumbua mtumishi Musa ambaye alikuwa ametumiwa na Mungu kwa ajili ya kuwasafirisha. Walimsumbua barabarani kwa sababu ya kukosa kuwa na maamuzi ya hakika. Kukosa kuwa na maamuzi ya hakika yamesababisha Musa pia na yeye na wana wa Israeli kuwa na shida barabarani. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameamua kuondoka nao, Mungu aliweza kuondoa vizuizi vyote vilivyokuwa mbele. Kwa hivyo katika kuondoka na kuondoka ambapo Mungu anataka, basi barabarani hakuna kizuizi kitakachomlemea Mungu. Lakini utakapoangalia katika macho ya kibinadamu, ndugu zangu, utajipata umejikwaa. Kwa sababu macho ya kibinadamu yanapoangalia mbele, yanaona vitu ambavyo havifanyi nini? Havionekani. Vitu ambavyo havifanyi nini? Havionekani. Kunaweza kuwa na vikwazo vingi katika safari ya kuondoka. Lakini ujumbe tulio nao na ujumbe ambao tunahitajika kuuhubiri ni Ni kuambia watu tokeni kwake. Tokeni kwake. Kwa hivyo tokeni kwake ina maana watu wanafaa wafunge virago, wafanye nini?
Waende.
Waondoke. Kwa hivyo kama vile Mungu alivyoambia familia ya Lutu, lazima mtaondoka Sodoma na Gomora. Ujumbe huo unaendelea mpaka wa leo, ya kwamba lazima watu wachukue virago vyao kwa ajili ya kuondoka sehemu ambao kuna uasi, mahali ambao kuna nini? Kuna uasi. Kwa hivyo hatuondoki kwa sababu tunakimbia ukweli, tunaondoka kwa sababu tunakimbia uasi. Tunakimbia uasi. Sodoma na Gomora, kwa nini Mungu anaambia familia ya Lutu ondokeni? Kwa sababu kuna kuangamizwa kwa mji wa Sodoma na Gomora. Na Biblia inasema ya kwamba mji huo uliangamizwa ukawa jivu, na mji huo umewekwa kuwa dalili kwa ajili ya adhabu ya Mungu inayokuja. Kwa hivyo kuna adhabu ya Mungu inayokuja na mji wa Sodoma umewekwa kuwa dalili. Lakini katika kuzungumza kwa Yesu anasema mkumbukeni mke wa Lutu. Wanawake katika sehemu zingine, wanawake mko taabani sana. Wacha niwaambie, wanawake wako katika taabu, kwa sababu kama alivyoagamia mkewe Lutu. Kwa nini Biblia haijasema akaagamia Lutu, akaangalia nyuma? Kwa nini sema mkewe? Why? Jiulize question mark. Kwa nini iwe mkewe? Kwa nini iwe mke? Kama kuna mahali pana matatizo ni kwa hawa wamama, ni kwa hawa wamama. Hapa kwa wamama kuna matatizo, hapa kwa wamama, hapa kwa wamama kuna matatizo. Na ukiangalia tutakapoweka vitu ambavyo vinaonekana huku nyuma ambao watu wanaambiwa waondoke. Kwa mfano, wacha tuangalie vitu kadhaa ambavyo tunaweza kutumia kama example. Mfano, zamani wakati wa mababu zetu, kila mtu ana zamani yake hapa. Zamani haugeona mwanamke anavaa trouser ama anavaa suruali kwa Kiswahili sanifu. Alikuwa mwanamke akivaa suruali anajulikana katika jamii ni kahaba. Ati nini?
Kahaba.
Kahaba. Alikuwa anajulikana hivyo. Wanawake zamani walikuwa wanavaa marinda, na ilikuwa tabia ya wanawake hata wakati wanapokaa walikuwa wanapiga nguo wanakaa. Saa hii watafute wanawake wanaopiga nguo wakae. Kwa hivyo kwa sababu ya huku nyuma fashion za sasa ambazo zinazopatikana katika Sodoma na Gomora ya leo, yule mchonaji anaitwaje? Tailor. Ana cherehani. Yule tailor wa leo ambaye ana cherehani, anayechona mavazi ya siku ya sasa is the devil. Ni shetani yako na cherehani kwa sasa. Na huko ambao watu wanaitwa na ujumbe waondokeni, kuna version ziko huko, kuna mitindo ya kisasa. Kuna mitindo ya nini? Kuna mitindo ya kisasa. Katika hii mitindo ya kisasa, wale ambao wameingia kwa hiyo mitindo ya kisasa ni wengi. Kwa hivyo, kwa sababu ya wengi kuwa na mitindo ya kisasa, akili ya wachache ambao wamewahi kusikia ujumbe wa neema, ondoka. Wanawezekana katika safari wakaangalia wakaona ili jambo linalofanyika na wingi wa watu linakuwaje tena ni dhambi. Lakini kumbuka, Sodoma na Gomora waliokuwa wanafanya ulawiti walikuwa wachache au wengi?
Wengi.
Waliokuwa wanaokolewa walikuwa wengi au wachache?
Wachache.
Kwa hivyo katika wingi wa watu na katika wingi wa kufanya jambo sio kigezo limekubalika na Mungu. Ilikuwa zamani Hata televisheni, wazazi walikuwa wana itikadi ya kwamba televisheni unapoipeleka kwa nyumba inakuwa ndio kidunde ambacho umekileta nyumbani kwa ajili ya kuangamiza familia yako. Lakini saa hii haiwezi kuingia kwa akili ya watu wa leo. Ukiambia mtu wa leo ya kwamba hiyo televisheni uliyo nayo ni kidunde cha kupeleka watoto wako jehanamu, hawawezi kujua, hawawezi kukubali. Wataona wewe kama mshamba. Lakini ukiangalia kwa mantiki kabisa, utagundua ya kwamba kuna mafundisho mengi yanayokuja katika hiyo runinga ambayo ni ya kishetani, ambayo watoto wako wamekodolea macho.
Macho.
Kuna vitu ambavyo vinaitwa vipindi mbalimbali ambavyo vinawekwa. Yule anaye control hiyo televisheni ni ajenti wa shetani. Lakini leo ukisema hivyo kwa halaiki ya watu, watakupiga mawe, kwa sababu watakuona wewe mjinga kiasi gani. Unataka kutuambia hata TV tusikuwe nayo? Lakini inawezekana ukawa na TV kwako, lakini ikawa na sheria ya kuiona, kwa sababu ya kwamba isipokuwa itaonekana hii peke yake, hakuna kitu kingine.
Lakini
Lakini saa hii hata kuweka sheria hiyo kwa nyumba peke yake ni taabu, kwa sababu kizazi kimeharibika, kimeharibika.
ni ngumu, imeharibika.
Ni Sodoma na Gomora, ni Sodoma na Gomora ambaye kizazi kimeharibika kuanzia watu wazima mpaka watoto.
Na watoto.
Watoto wakifikia umri, akifika darasa la 6, darasa la 5, ukimwambia shika pesa hizi uende ununue nguo, anaweza kwenda kwa duka akanunua, lakini ile nguo atakaye kuja naye ni ya fashoni ya sasa, ambaye mwenye kuchona ni nani?
Ya sasa.
Is the devil, ni shetani. Kwa hivyo tunaposema leo waambie wanawake wasishuke nywele, wanafikiri watasikia kama una ujumbe wewe? Utasikia anasema wewe hubiri Yesu, hubiri Yesu. Kwa nini unahubiri nguo? Kwa nini unahubiri nywele? Hubiri Yesu. Sasa unashindwa, huyu Yesu anahubiriwa kwa formula gani? Anahubiriwa aje? Yaani watu wanaambiwa tu, wanataka kusikia Yesu anaokoa, Yesu anakuja, anaponya, anafanya miujiza.
Anaponya.
Kwa neema.
Lakini ukisema anasema usivae hii, anasema tumeokolewa kwa neema, hatuko chini ya sheria. Ukiwaambia watu nywele ambayo unaishuka hiyo nywele hiyo unashuka hiyo sio mapenzi ya Mungu, lakini kwa sababu inashukwa na wengi wanaona kama Mungu ameshakubali.
Shakubali.
Shakubali. Kwa hivyo hata saa hii vile mnasema oh, tunaenda kubatiza, labda hapa kuwe kuna wana matengenezo wa kweli, mtabatiza alafu muwapate na hizo nywele. Atatoa siku 3, 4, 5, miezi 2. Ikifika na hapo mbele utampata na huyo ni mke wa Lutu tayari ashaangamia, kwa sababu amegeuka nyuma.
Hizo nywele. Umegeuka
Kwa sababu ulipoanza safari ulijua ni mbaya, lakini kuna mahali imefikia ukarudi.
ukarudi nyuma.
Kili ni kitu gani hiki kinakushawishi ili ukarudia? Ni wingi wa watu, ni wingi wa watu, wingi wa watu wanaofanya jambo hilo ndio linalosababisha ukarudia.
Watu.
Saa hii wanawake wanapokaa mahali, tunaona nyumba nyingi zimeharibika, nyumba nyingi zimeharibika. Hakuna nyumba ya kusema huyu ni mwana matengenezo, hii ni nyumba ya kafiri. Wakikutana mahali kuongea, wanaongea kikafiri, wanaongea kikafiri.
Kafiri.
Anakumbuka ni wa kanisa Sabato. Ndio naona hata nyumba nyingi sasa hivi ziko na kuvunjika na zimekosa upendo ule wa bibi na bwana, kwa sababu wanawake wa leo wamekataa kuwa kama wanawake waliomcha Mungu.
Zinavunjika. Mungu.
Wanaume wa leo pia Kwa hivyo tunapokuwa sasa tunafanya matengenezo, lazima matengenezo yafanyike ya kila kitu.
Kitu.
Unapoanza safari, basi utengeneze kwa nyumba, utengeneze nyumbani. Kama wewe mwanamke, kuna mahali wewe unajua ya kwamba una kasoro, lazima ufanye matengenezo kwa nyumba yako, maana safari ni yetu na watoto wetu, safari ya kuelekea nyumbani. Lakini wale ambao watafika barabarani wagauke nyuma wataangamia. Lakini kuangamia kwa mke wa Lutu kulimzuia Lutu kuokoa nafsi yake? Aliangamia
Peke yake.
yeye mwenyewe. Kwa hivyo usije ukadhani ya kwamba ati wewe utamzuia mumeo kwenda. Wewe ndio utafanyaje?
Utaangamia.
Wewe usifikiri utamzuia mkeo kufanyaje?
Kuenda.
Kwenda. Wewe ndio utafanyaje?
Utaangamia.
Lakini ujumbe ni kwa watu wote kama familia. Ondoka, ondokeni, tokeni, tokeni, tokeni. Saa hii mpaka nyumba zinazoitanishwa na Mungu za ibada zimehalalisha ndoa ya jinsia moja. Kiongozi ambaye anaaminika duniani ya kwamba ni kiongozi wa dini dunia nzima anasimama katika mibari anasema inaruhusiwa ndoa ambaye ni ya jinsia moja, wakitaka ubatizo wabatizwe. Na dini zimeungana katika jambo hili. Unaona hata Seventh Day Adventist, Seventh Day Adventist chini ya mfumo unaoongozwa na Ted Wilson hawajawahi kutoa msimamo wao kuhusu jambo hili. Ni wachungaji wao wanaogelea huko kwa mitaro. Ni ukweli. Ama mmewahi kusikia Ted Wilson amesema msimamo wao katika ushoga? Wako kimya. Kwa sababu jambo hili la ushoga ni jambo ambalo ni la kidunia kwa sasa. Ni jambo ambalo unatolewa tishio unapolikataa. Yesu anasema sijaleta amani, nimeleta upanga. Upanga unakuwaje? Unakujia wapi upanga? Wakati unapohubiri kinyume na dunia walichokubaliana, hapo ndipo upanga unapatikana. Kwa hivyo kanisa la mitume, kile kilisababisha waweze kupigwa na serikali ni kwa sababu walikuwa wanahubiri kinyume na kile serikali imeunganisha. Walikuwa wanasema ni halali kuheshimu mamlaka, lakini kinyume na Mungu tunafaa kumtii Mungu kuliko nani? Kuliko mwanadamu. Kwa hivyo katika dunia ya sasa ushoga umejirudia kama alivyosema Yesu. Kwa hivyo ule utabiri ambao Yesu aliutoa wa kuonyesha ya kwamba ni siku za mwisho unaendelea kutimia kwa taratibu. Na kama unatimia kwa taratibu, lazima ndani ya kizazi hiki kuwe na watu ambao wanapeperusha bendera ya kanisa la Mungu la kweli. Na ni wale ambao wameamua kuondoka.
Kuondoka.
Kuondoka. Na kuondoka wameshafanya maamuzi. Yesu anasema wale wameamua kuangamiza nafsi zao, hao ndio watakaookoa.
Kuokolewa.
Wale wataamua walisema kuziokoa, watafanyaje? Watazipoteza. Lazima tuondoke, lazima tuondoke. Kuna wimbo fulani ingawa wameweka mdundo mwingi ambao unaimbwa na Waadventista wa Sabato. Anasema tunaondoka pamoja na watoto wetu, tunaondoka na vitu vyetu. Ndugu zangu, katika safari hii iko na changamoto barabarani. Ndio naona Yesu anasema jifundisheni kupitia mahali ambao ni nyembamba, barabara nyembamba. Kwa nini inakuwa nyembamba? Kwa nini inakuwa nyembamba ya kuondoka? Kwa sababu kuna vikwazo vingi barabarani. Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba heri nyinyi watakapowastumu, heri nyinyi watakapowanenea neno baya kwa ajili yangu, furahini na kushangilia, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kile ambacho ndugu zangu, kanisa la hapa Mukuru kwa Njenga, ujumbe ambao ni wa leo Wacha yaondoke kati yenu yote ambayo yanayokuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Tukianzia nyumbani kufanya matengenezo, tukija katika ulaji, nashukuru Mungu hata mimi naendelea kupambana. Naendelea kupambana kwa sababu katika ulaji, unapoambiwa katika ulaji kuna vitu ambavyo unahitajika uondoe, si rahisi. Unafikiri mtu ambaye anakula nyama kumwambia acha nyama, unafikiri ni rahisi? Wako hapa wanakula majani chai, vitu vingi tu ambavyo vinahitajika kutoka katika meza za wana matengenezo. Lakini kwa imani na kujiamini na kumtegemea Mungu, hakuna jambo litakaloshindikana. Na mimi kuna jambo moja ninasema, ondoa kitu inaitwa unafiki. Unafiki uondoke kati yenu. Ndugu yangu, kama kuna jambo limekulemea, wacha kulificha. Wacha kulificha. Utakapoliweka jambo hilo wazi, ndilo jambo hilo utakaloondoka kwalo. Lakini utakapolificha jambo hilo, hilo jambo litakuangamiza mpaka milele.
Milele.
Milele. Likiri. Kuna jambo ambalo linakiriwa hata kwa mtu mwenzako, unalikiri. Unamwambia kuna jambo linaniangamiza hapa. Nitumie njia gani niweze kufaulu kuliacha? Anakusaidia. Kwa sababu Mungu anatumia watu, anatumia mtu. Unaona, anasema kuna Kornelio, anamtuma Petro. Anamwambia enda katika kijiji fulani, kuna mtu anaitwa Kornelio, mcha Mungu. Dua yake inanifikia, sadaka zake zinanifikia. Lakini kwa nini Mungu anamtuma Petro? Anamwambia enda, kuna jambo anatakikana kufanya marekebisho. Kuna jambo anatakikana kufanya matengenezo. Kwa hivyo lazima kila mshiriki wa wana matengenezo, watoto wanapiga kelele. Wanapigia pande gani? Kila mtu akae na mtoto yake. Mtoto ambaye anaongea mdhibiti, mdhibiti, kuwe na utulivu. Sasa
Wewe ndio unaongea na wewe. Wapi mama?
tunapoongelea ujumbe wa kuondoka, sio ujumbe rahisi kama watu wanavyodhani.
Nipeleke kwa mama.
Ukumbuke ya kwamba mahali unaondoka pengine una cheo, mahali unaondoka una marafiki, mahali unaondoka una vitu, lakini ujumbe unaopata ni wa kusema fanyaje? Ondoka. Na ujumbe huo unapokupata wa kuondoka na kuukubali, kile unaweza fanya tu ni kuwa kama mke wa Lutu, kuangamia katikati, ama uwe kama wale watatu ambao walifaulu. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo kila mtu anajijua. Dhambi yoyote inayofichwa haina msamaha, lakini unapoikiri dhambi mbele ya Mungu. Dunia ya sasa, ndugu zangu, ina vitu vingi ambavyo watu wameficha, wanashindwa kuzikiri mbele za Mungu. Ndugu zangu, hatutaweza kufaulu bila kila mtu kujikubali na kukubali wewe ni mwenye dhambi usiojiweza. Paulo anasema ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Nashukuru kwa sababu ya Kristo ambaye anatuwezesha kushinda, anayetuwezesha kuwa watakatifu. Haki ya Kristo ndio inatusaidia. Ndugu zangu, katika safari kunawezekana kuna vitu ambavyo ni vikwazo ambazo ziko kwa kila mmoja wetu. Kuna vikwazo unazopatana nazo barabarani, zisikue vikwazo za kukurudisha nyuma, maana ni kuangamia. Kama wewe ni mwanamke umelemewa na milongi, peleka hilo jambo kwa Kristo. Yeye ndiye ana uwezo wa kufanya hata hiyo milongi, hizo minisikati hizo uzichukie. Unajua saa hii ndugu zangu, hata wanaume tulio hapa saa hii tunaishi katika kizazi ambao wako uchi. Wanawake saa hii wasipobana miili yao wajavaa. Wanawake wangapi ambao hawabani mwili saa hii? Kuna mwanamke gani atavaa skati ambaye jabana huku nyuma amevaa? Kunaye? Mpelekee nguo ambaye ibani nyuma akwambie hii ni ya shosho. Hii ni ya mshamba.
Ndivyo ilivyo kizazi cha sasa. Unaona, wanapoenda kuvaa, anaenda kujiangalia, anaangalia hivi.
Kwa kioo.
Unaona eh? Anaangalia hivi. Sasa wewe niambie, mwanaume uliye hapa, hata ukule, hata kama wewe ni vegetarian, ukulagi nyama, utatumia njia gani kuepukana na hizo vitu? Kila saa ziko barabarani, ama utatengeneza barabara zako? Si utapata nazo?
Eh.
Ni nini kitakacho kusaidia kustahimili? Ni wakati utakapo mkubali Kristo aishi ndani yako. Katika matengenezo, yule anayeweza kutushindia ni Mungu mwenyewe, katika kuacha vitu ambavyo vimetulemea. Kuna mwanaume ambaye ni mshirika mzuri hapa kanisani, anatoa zaka vizuri, anatoa sadaka vizuri, lakini macho bado haijaongoka, haijaokoka, inaona. Yesu anasema amtazamaye mwanamke akamtamani amezini naye. Wewe unataka kuniambia tutafanyaje sisi wanaume? Wanafikiri saa hii hapa ninahubiri, alafu hapa kuna mwanamke ako hapa mbele yangu amevaa miniskirt, ninahubiri kweli, lakini nitajipata ya kwamba nataka kuangalia kama kuna kitu naweza ona. Utajipata hiyo macho inaenda wapi?
Hapo.
Uangalie kama kuna kitu unaweza ona. Ama unafikiri hata kama nahubiri sina macho?
Uko nayo.
Utajaribu kusema hiyo macho iondoke, lakini narudi hapa.
Hapo.
Anasema Ayubu, nimeweka agano na macho yangu. Kwa nini nimuangalie msichana? Ndugu yangu, hiyo acha niwaambie ndugu zangu, katika hii safari ya wokovu na kufanya maamuzi ya kuondoka katika uasi, lazima tujue ya kwamba barabarani lazima tumtegemee Kristo kumaliza mkondo. Kivinginevyo, ndugu yangu, utajipata kwa mke wa Lutu. Utajipata kwa mke wa nani?
Walutu.
Kwa sababu kuna vikwazo vingi barabara, lakini tukimtegemea Kristo tutamaliza mkondo.
Barabarani. Mkondo.
Najua Paulo wakati anapoenda wanaharibikiwa na ile kifaa cha baharini, anawaambia watu msije mkaondoka. Kila mtu hata kama kitapasuka, kila mtu atakayeshika kipengele cha hiyo meli, hiyo mashua, lazima atamaliza
Mkondo.
mkondo. Kwa hivyo ile kitu ambaye hatuwezi kufanya ni kutoka ndani ya meli ambaye Kristo ndiye dereva. Lakini ukipata meli ambaye Kristo ameondolewa, sio yeye anaendesha meli na kondakta ni shetani, hapo unafanyaje? Na ndio huku nyuma sasa Sodoma. Sodoma na Gomora, dereva anayeendesha hiyo meli ni shetani. Kondakta wake ni kondakta ni shetani, dereva ni mwingine anayeendesha meli. Ndugu zangu, tunapoangalia ujumbe wa habari ya kuondoka kutoka Sodoma na Gomora, ni ujumbe mkubwa sana. Imeisha moto. Wamepata taabu sasa hao. Ndugu zangu, huo ndio ujumbe ulikuwa wa kanisa hili la hapa. Ukiangalia hapa, hapa tunaweza sema ni nini? Inaitwaje hii eneo hii? Ni slums ama inaitwa nini? Hapa kuna wingi wa watu sana. Na vile kuna wingi wa watu sana, ndivyo kuna majaribu mengi. Vile mnaona hapa, vile mnaona, unajua ndugu zangu, tunahitajika kuwa nuru ya hapa. Nuru. Kwanza kabla hujasema nuru ya mataifa, tuwe nuru ya hapa Mukuru kwa Njenga. Nuru. Nuru inaanzia nje na ndani. Nje na nani?
Na ndani.
Nje yako inasema ni nini kiko ndani. Kwa hivyo hata uvaaji peke yake ni ujumbe peke yake, uwe kwa mwanaume, uwe kwa mwanamke.
Kwa mwanamke.
Unajua kuna vazi yenye huwezi kuenda kununua chang'aa naye. Unaona huyu vile amevaa huyu? Huyu vile amevaa hivi, hebu aende sasa aseme nipe Tusker.
Hatapewa.
Inaingia kwa akili? Hata huko kwa hiyo Tusker wataona haya vipi hapa? Mchungaji amekuja kupiga moja. Kuna mavazi ya huko. Kuna mavazi ya huko wanakunywa huko, kuna mavazi. Unaona? Mwanamke kulingana na vile unavaa ndivyo utakavyotongozwa barabarani na kila saburi ya mtu. Na kulingana na vile utakavyovaa ndivyo watakavyokupa heshima hao wanaotongoza kila mtu. Ukiona unatembea barabarani unaangaliwa angaliwa, wewe jua ya kwamba wewe ni mjumbe wa shetani. Sema tena napendwa. Ati niko size 8, sijui size ngapi. Hizo size 8 ni zako na mume wako, si zako na watu barabarani. Huo ni uasi. Kwa hivyo lazima wana matengenezo waonekane kuanzia juu. Ndio naona Biblia inaposema ya kwamba sisi miili yetu ni hekalu ya Mungu. Hii hekalu ya Mungu kwanza hapa vile unavyoiona hivi, ilikuwa na fence. Haikukuwa tu hivi. Ilikuwa nje kuna fence. Fence hiyo inawakilishwa na zile mavazi unayovaa. Watu wanasema Mungu haangalii nje, anaangalia. Kwani Mungu anasema watu ni hekalu na hekalu alikuwa ameifence? Kwa nini? Alafu hii hekalu ndani ikawa na sehemu ngapi? Ndani. Sehemu tatu inapatikana wapi ndani? Hey, kwa hekalu ndani ni sehemu mbili. Kuna holy na most holy. Na Mungu anasema sisi miili yetu ni hekalu ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo hekalu ambaye ni hekalu. Unajua hapa ni ujumbe tu, hapa ni injili peke yake. Huku nje ni injili, gospel peke yake. Huku ndani ndio kunapatikana vitu. Sasa kama gospel imekupata, lazima kwanza juu yake kuwe na fence. Mavazi ya wanaume ya wanawake. Lazima aonekane mtu ambaye ni mwana matengenezo wa kweli. Kufanya matengenezo ya uvaaji. Kama una miniskati leo, kama una nguo za kiajabu ajabu, wewe si mwana matengenezo wa kweli. Bado unahitajika kufanya matengenezo. Kufanya matengenezo si kutoka tu nomi SDA. Kutoka SDA na kutoka na mitindo yake, hiyo ndio matengenezo ya kweli.
Ya kweli.
Ndio matengenezo ya kweli. Alafu kuingia hapa ndani, hapa ina maana na stomach. Mahali patakatifu ni tumbo. Mahali patakatifu ni tumbo. Mungu lazima aangalie unavyokula tumbo. Alafu pale most high, kwa most holy place ni katika akili zako. Akili zina mawasiliano na tumbo. Mahali vile tumbo iko na vitu mbaya, ndivyo akili ilivyo mbaya. Unaona kitu inaitwa tumbo inaweza kusababishia kuinamia sanamu. Unaona wakati wa Nebukadneza kilichoanza kwanza ni kula, baadaye sanamu. Waliokula chakula cha mfalme waliinamia sanamu wote. Waliokataa kula najisi hawakuinamia sanamu, walikuwa na nguvu ya kusimama.
Amen.
Kwa hivyo safari ya kuondoka kutoka Sodoma na Gomora ni safari ambayo inahitajika kuwa ya kila mmoja, lakini wale watakaokataa watabaki, wale wataanza safari wakumbuke mke wa nani?
Wa Lutu.
Huo ndio ujumbe wa siku ya leo.
Amen.
Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, umetuweka katika dunia hii iliyojaa uasi, na kuna ujumbe wa kuondoka na kupotea kutoka katika uasi. Unatuambia tusije tukawa pamoja na wao, tuweze kujitenga na wao, maana hakuwezi kuwa na umoja kati ya uasi na ukweli. Tumeamua kufanya matengenezo, tumeonekana kuwa wenye itikadi kali, na pia tunapewa matusi na kejeli nyingi kwa sababu ya uamuzi huu wa kuondoka kutoka ndani ya Sodoma na Gomora.
Bwana, tunaomba utujalie safari hii ambayo tumeianza, Bwana, tuweze kukamilisha safari. Asijakawa mmoja ambaye atageuka kuwa chumvi katika safari kwa ajili ya kugeuka nyuma. Wajalie washiriki wako katika kanisa hili la hapa Mukuru kwa Njenga wawe mashujaa wa kuitetea imani, waweze kukutetea kuanzia namna wanavyovaa, wanavyokula, wanavyowaza, wanavyotenda, ili jina lako litukuzwe. Tujalie, tuwezeshe, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Mungu awabariki sana.
Amen.
Huo ulikuwa ndio ujumbe wenu.